Basi ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Nami si jambo. Kwa majina yangu naitwa Evangelist Onesmus Kimilu. Nahudumu katika kanisa la ABC Kithini, liko Chamunyu Sub-Pastorate, Iveti Pastorate. Ningependa tushiriki pamoja katika neno la Mungu ambayo tutasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura hiyo ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 10, na tutafuka tusome wa 17 hadi wa 19, na nitasoma kwa jina la Bwana. Ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu. Nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lilio nzuri zaidi. Au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Naboth akamwambia Ahab, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake na moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliyoambiwa na Naboth Mwisraeli akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mke wake akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimemwambia na Nabothi Mwisraeli, nikamwambia, unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba la mizabibu. Yezebeli mke wake akamwambia, je, sasa wewe umemiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi. Mimi nitakupa shamba la mizabibu la Naboth Mwisraeli. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Naboth. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbio ya watu kufunga, mkamweke Naboth juu mbele ya watu. Mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wakashtaki na kumshuhudia kunena, mmemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje, mpigeni kwa mawe ili afe. Mstari wa 17. Neno la Bwana likamjia Elija Mtishbi kusema, ondoka, ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaye katika Samaria. Yuko katika shamba la mizabibu la Nabothi, ndiko aliko shuka ili alitamalaki.
Kamwambia ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walioilamba damu ya Naboth, mbwa watailamba na damu yako, naam damu yako. Na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, Mungu wa amani na mtakatifu wa watakatifu, tuko mbele zako wakati huu tukitaka kusikia neno lako na kusikia kutoka kwako. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba ili ukanene nasi na ukatufanikishe kuelewa na kusikia na kujifunza kupitia kwa neno lako. Katika jina kuu la Yesu Kristo mfalme tumeomba. Amen. Kulingana na vile tumesoma katika hicho kitabu cha Wafalme wa Pili, kifungu hicho cha 21 mstari huo wa kwanza hadi mstari wa 10. Tukishuka katika hicho kifungu chote, lakini tutaangazia katika hiyo mistari ambao nimeisoma. Tutaona habari ya watu wawili ambao mmoja alikuwa anaitwa Naboth, na tutajifunza juu ya mfalme. Na katika kuangazia ambao tutaangazia zaidi katika hii habari ama ujumbe wa leo, tutatazamia zaidi juu ya mfalme Ahabu, kwa sababu tunajua na kuelewa ya kwamba kama vile tunaongea siku ya leo, mtazamaji, Ahabu alikuwa mfalme na alikuwa amejenga nyumba ya kifahari katika karibu na shamba la Naboth. Katika hiyo shamba la Naboth, mfalme alikuwa amejenga karibu. Hivyo basi ndivyo tunaelewa na kujua ya kwamba hii habari ya mfalme na Naboth mahali imetokea. Na mfalme ikafikia wakati akaanza kulitamani lile shamba la Naboth, kwa sababu ilikuwa karibu na nyumba yake ya kiufalme, na akaitamani ile shamba, akawa na roho ya kuitaka ili liwe lake na akaweze kuimiliki, aweze kuitumia kwa kupanda mboga. Neno la Mungu linasema hivyo, kupanda mboga, na ampatie Naboth shamba lingine, ama aweze kumpatia fedha kiwango cha hiyo shamba. Ikafika wakati Naboth akakataa na akasema ya kwamba hataweza kuuza hiyo shamba, lakini katika moyo wa mfalme alikuwa ametamani ile shamba na akaipenda ili aweze kuitumia katika nyumba lake la kiufalme. Siku ya leo ningependa mtazamaji tuweze kuangazia zaidi juu ya tamaa, juu ya tamaa, kwa sababu mfalme tukiona ni kama alikuwa na tamaa ya vitu ambazo si zake. Wakati tunaongelelea tamaa tunasema nini? Tunasema ya kwamba tamaa ama kujua mtu ako na roho ya tamaa ndani yake, unaangalia yale mambo anafanya. Kuna mambo anaweza fanya hata wewe kama mwanadamu uelewe kabisa na kujua ya kwamba huyu mtu ako na tamaa ya hiki kitu fulani ambacho ni alikuwa na kihitaji, kwa sababu unaweza tamani kitu ambacho si chako, na ukiuliza ruhusa ya kukipata ukose kukipata, na pale ukitaka kukihitaji kwa nguvu, ndipo tutaelewa na tujue ya kwamba, ama ukitaka kujua kuchukua kile ambacho hakikufai, Hapo ndipo tutaweza kujua na kuelewa ya kwamba huyu mtu ako na tamaa. Mfalme akataka shamba la Naboth, naye Naboth alikuwa anajua vizuri si vizuri kupatiana urithi ama kuuza. Akamwambia ya kwamba la hasha, hata kama sitakupatia wewe mfalme. Juu unaona Naboth akisema ya kwamba Bwana asinipishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Akasema ya kwamba Bwana asinipishe, yani nisikuwe na hiyo hali ya kuachilia ule urithi wangu nikaweze kukupatia wewe mfalme, hata kama iko karibu na nyumba yako ya kiufalme. Akakataa. Na kulingana na tamaa ya mfalme, kaona ya kwamba anahitaji na anataka ile shamba, na amekatazwa na Naboth mwenye ule urithi, mwenye ile shamba. Akajisikia ya kwamba ana nguvu na moyo wake umekuwa mzito zaidi, yani amekasirika zaidi kiasi ya kwamba haoni haja ya kula, hata kile kiwango anakaa maisha ya kujihisi ya kwamba yeye ni kama amedhoofishwa, yani ni kama ameshushwa katika maisha yale anaweza kaa kimfalme, yani hajapatiwa zile heshima zinaofaa, ijapokuwa anakitamani kile shamba. Akasema ya kwamba kakasirika mfalme na akatoka akaenda, kwa sababu alikuwa ameongea na Naboth na hakuna kitu ingine, kwa sababu amekataa, lakini yeye mwenyewe amekasirika akaenda. Tamaa ikampata mfalme. Kitu cha kwanza, amekaa maisha ya kukasirika, na moyo wa mtu amekasirika au kwangi na nguvu, yani unakwenda tu na hasira, unafanya kila kitu kile ambacho hasira zinamuelekeza akaweze kufanya. Kitu cha kwanza, kuna mambo ambayo tunaweza jua sisi kama watazamaji. Hasira, kuna mambo yanaletwa na tamaa. Kuna mambo tofauti yanaletwa na tamaa. Kitu cha kwanza, kwa ajili ya kutamani, na sana sana tamaa mbaya kama hii ilikuwa na Ahabu, kwa ajili ya kutamani vitu za Naboth, kwa ajili ya kutamani urithi ambao si wake. Kuna vitu ambazo zinaletwa na tamaa. Kitu cha kwanza tunaweza jua ya kwamba tamaa inaweza leta kutoridhika katika mioyo yetu. Ni jambo ni hii, ni yako unaweza ifanya, lakini haiko katika mikononi mwako, na ikukubali wewe mwenyewe kumiliki yale mambo ama kushikilia hicho kitu kiweze kuwa chako. Lakini ukiwa na tamaa, hata unakosa kuridhika, unakosa kuridhika ndani ya moyo, hata kuangalia kwa uso wako unaonekana ya kwamba ni mtu ambaye hajaridhika. Naboth, Ahab akakosa kuridhika kwa sababu amekatazwa shamba, na si kukatazwa, lakini ameambiwa ule ukweli ya kwamba sitaweza kukupatia urithi wa baba zangu, lakini akakasirika. Kitu cha kwanza, tamaa inaleta kutoridhika, na hili inafanya mtu aingie kwa mambo kama haya tutataja siku ya leo. Wakati unahitaji kitu, wakati unakaa maisha, nayo maisha wewe mwenyewe mtazamaji, Mimi na wewe hatujaridhika katika kile kiwango, kwa sababu tumewekwa na Mungu. Kwa mfano, tunaweza kaa maisha ya kukaa ya kwamba hatujaridhika, na kitu cha kwanza kutokuridhika kunaleta complain in our minds, na kila kitu tunafanya na complain kwa sababu hatujaridhika. Naweza kuwa na kitu na ni kiwango tu Mungu ameniweka ama amekuweka, lakini unasema ya kwamba hapana, katika kile kiwango siwezi nikafurahia katika hicho kiwango. Na kwa sababu hujaridhika, unaweza angalia mtu mwingine useme ya kwamba ako kiwango cha juu na Mungu hajakufikisha hicho kiwango, na mambo ya Mungu ni polepole. Unasema ya kwamba ninahitaji kufika hicho kiwango kwa haraka. Kama siku hizi watu wamekaa kukaa katika maisha ya kutaka viwango vya juu kwa haraka, na katika hizo viwango vya juu kwa haraka zinafanya mtu akose kujua ya kwamba kuna mambo Mungu anafanya steps by steps. Kutokuridhika kunaweza fanya mtu tu akuwe na mambo kama wizi, umalaya, vitu zingine. Inaweza fanya mtu hata akuwe katika mambo ya ulimwengu huu, kama kutafuta, atafute na njia zingine ambazo hazifai. Kwa sababu ngani? Kwa sababu hajaridhika. Siku ya leo tunanena juu ya tamaa, na kitu cha kwanza tumesema ya kwamba tamaa inaleta kutokuridhika. Yaani unakaa maisha hujaridhika wewe mwenyewe na kile ambacho umepatiwa. Tukasema ya kwamba inaweza leta wizi kwa sababu ya kutamani. Ukitamani maisha ambayo si yako, utakaa hayo maisha ya hayo mambo. Kitu cha kwanza utaimba, utachukua vitu za wenyewe ili uweze kutajirika na kukaa maisha ya juu kidogo kuliko mahali uko. Lakini katika haya mambo ya kitamaa, yakipata, ukikosa kuridhika, ukikaa hayo maisha yataweza kupeleka mtu hata jehanamu, kwa sababu hujaridhika. Watu wanaofanya tuseme kama umalaya huku na huku tu aweze kupata, si kupenda kwake, akakosa kuridhika, kaona ya kwamba heri nitoke, maybe nizipate za haraka. Wengi wameingia katika mambo ya kuabudu miungu ya aina tofauti. Kwa mfano, watu wameingia katika Illuminati, wengine wakaingia katika mambo ya kuchukua vitu zinaweza fanya mtu akae maisha mazuri kwa haraka. Hayo ni mambo ambayo yanaletwa na tamaa na kutokuridhika ndani ya mioyo ya watu wa Mungu. Siku ya leo, mtazamaji, ni vizuri tuelewe na tujue ya kwamba kama haya mambo tutayaondoa, tutakaa kama watu wa kumpendeza Mungu. Kuto kuaminika ni mambo yanayoletwa na tamaa. Kuto kuaminika, mtu anakosa kuaminika. Kama ni kazi, hawezi akaachiwa hiyo kazi. Ni lazima pakae mtu karibu wa kuwa anamtazama wakati hadi mwingine, akitaka kujua ya kwamba huyu mtu kile amefanya siku ya leo, amefanya yale mambo yanayofaa. Mambo Ahab akakaa na akatamani shamba la mtumishi huyu anaitwa Huyo anaitwa Naboth. Ahabu akataka kuchukua hiyo shamba na akaitaka, akatamani, ile tamaa ikamjaa, mambo ya aina hii ikamjia, akakosa kuridhika na akakosa kuaminika. Kama mfalme ni mtu anaweza kuwa anaaminika na mtu anajua ya kwamba nikikimbilia kwa mfalme, hata kama kuna shida yoyote, hiyo shida itatatuliwa, itatatuliwa. Kwa sababu gani? Imeenda kwa baba wa nchi, kwa sababu Ahabu alikuwa mfalme, lakini yule aliye mfalme anampokonya. Hakuna mahali anaweza kimbilia. Hata Naboth angeweza kumwamini mfalme tena. Kuto kuaminika kunaletwa na tamaa. Kutokuaminika kunaletwa na tamaa. Kitu cha tatu katika mambo yanayoletwa na tamaa ni kuachilia mamlaka. Mtu akitamani anaweza tamani aachilie mamlaka yake. Kiangalia katika verse 8, hiyo chapter, hicho chapter tumesoma cha 21. Verse 8, mfalme akaachilia muhuri wake, akaachilia muhuri. Jezebel akaandika nyaraka zile, aliandika na zikatumika kumsaliti Naboth. Tunafaa tuelewe ya kwamba tukiwa na tamaa, kitu cha tatu tutaachilia mamlaka yetu, kwa sababu kuna kitu ambacho tunahitaji tufanyiwe. Hicho kinaweza fanya niachilie mamlaka, kwa sababu ninahitaji favor kutoka kwa hii jambo, na kwa sababu ninahitaji, naachilia mamlaka yangu. Jezebel akachukua na akaandika zile nyaraka. Yeye alikuwa mfalme na mke wake alikuwa pale, lakini mke wake hakuna mahali. Biblia inasema ya kwamba alikuwa mfalme, lakini wakati amekuja kwa nyumba akiwa amekasirika, mke wake ametaka kujua ni nini imemkasirisha. Kasema ya kwamba nimeongea na Naboth na amekataa mambo ya ile shamba. Mke wake akamwambia amka na ukule. Kwa sababu gani? Ile shamba utaipata. Kama mfalme hakutaka kujua shamba ataipata namna gani, na ni yeye mwenye mamlaka. Hakutaka kujua. Akakaa tu maisha na nendo yakaachilia, na aliachilia kwa sababu Jezebel aliandika nyaraka na akazitia muhuri, na hakuna mahali inasemekana ya kwamba hizi nyaraka ijapokuwa imeandikwa na mke wake Ahabu Jezebel, hakuna mahali inasema ya kwamba ati ni yeye aliweza kufanya huyu mtumishi mambo ya kufe, lakini ilionekana na ikajulikana ya kwamba kwa sababu ya kuachilia mamlaka, yeye mwenyewe amemsaliti Naboth, na ni yeye amemuua, ni yeye ameorganize hiyo njama ya kumuua. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliachilia mamlaka yake na muhuri wake ukatumika na ukaekwa katika zile nyaraka zilioandikwa na Jezebel. Naboth akaamuka na moyo wake ukapata nguvu, lakini mamlaka yake yakatumika vibaya. Mtu akiwa na tamaa anaachilia mamlaka yake. Point number 3 inasema ya kwamba mtu akijawa na tamaa anaachilia mamlaka yake na yanatumika na watu wengine vibaya. Number 4, na hii ni ya muhimu sana, japokuwa zingine zote ni za muhimu kwetu kama watazamaji, lakini pia hii ni ya muhimu. Nasema ya kwamba tamaa huleta kifo, na katika kile kifo kinacholetwa na tamaa, tamaa inaweza leta kifo cha mwili huu, na tamaa inaweza leta kifo cha kiroho. Point namba 4, tamaa iliyokuwa na Ahab kama mfalme kutokuridhika, akataka kuchukua shamba ya Naboth, inaleta kifo cha huu mwili na inaleta kifo cha kiroho. Kama vile tunaweza jua ya kwamba Naboth, Ahab yeye mwenyewe akiwa mfalme akapatwa na tamaa, na ile tamaa iliyompata ikaleta kifo katika maisha yake ya kiroho na katika maisha yake ya mwili huu unaoishi. Akakufa kimwili na akakufa kiroho kwa sababu ya tamaa. Tamaa inaweza leta kifo katika mwili huu na tena mambo ya kiroho. Tamaa inaleta kifo. Point number 4, tamaa huleta kifo kiroho na kimwili. Na mtazamaji mwenzangu, ni vizuri kujua ya kwamba heri ukufe mwili huu na usikufe kiroho, kwa sababu kazi ya shetani, ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, kazi ya shetani alikuja kuimba, kuua na kuharibu. Na hakuna vile anaweza kuwa anaanza na huu mwili, kwa sababu shetani ashughuliki na mwili huu zaidi, lakini anashughulika na mambo ya kiroho zaidi. Anajua ya kwamba akimaliza mambo ya kiroho hata mwili atamaliza haraka, na akimaliza mambo ya kiroho, akimaliza mwili, hakuna mahali naweza onekana tena. Mimi kama msikilizaji, mtazamaji, tujue na tuelewe ya kwamba shetani kuna mambo anawinda kwa watu wa Mungu. Kwanza amalize mtu kiroho kama vile alimumaliza Ahab akiwa mfalme. Akiwa mfalme, mambo yake ya kiroho yakamaliza. Hauwezi kuwa na tamaa ukiwa strong kiroho. Hauwezi kuwa na kutaka vitu ambazo si zako kiroho ukiwa na nguvu. Hauwezi kuwa yani unataka mtu mwingine afanyiwe mambo mabaya ukiwa wewe strong kiroho. Lakini ni lazima ujue ya kwamba ukiwa una nguvu, ukiwa unamalizwa kiroho, kuna mambo utaachilia, kama yale ambayo tumesema uyaachilie. Na ukiyaachilia umeisha kiroho na tena kimwili karibu kuisha. Kwa sababu kwa hivyo basi kuna mambo tunahitaji tuyazingatie zaidi kuyashika. Angekuwa strong kiroho, angeachilia Jezebel aandike nyaraka zile na apeleke kwa wazee. Angeweza kuziandika. Angekuwa strong kiroho, yaani angekuwa na nguvu zaidi kiroho, angeweza kuachilia Naboth atolewe nje na agongwe kwa mawe. Akiwa na nguvu kiroho, angeweza kuachilia mke wake atumie muhuri wake kusaliti maisha ya mtu mwingine aweze kumaliziwa. Lakini angejua ya kwamba hii imekuwa hivyo na mwenyewe amesema ya kwamba apatiani shamba, na angekaa akiridhika na akijua ya kwamba shamba si langu, lakini akawa na pupa. Mtu ambaye amekuwa kiroho, hata vitu zingine anaachilia, kama pupa ana pupa ya vitu ambazo si zake. Anakaa maisha ya kujua ya kwamba kama hii haijawezekana kwangu, pande hii itawezekana. Lakini ukimaliziwa kiroho, unajua ya kwamba inaweza kuwa na mambo mazito zaidi ya kujua ya kwamba kiroho kiisha kiroho, nitakaa tu maisha ya hizo pointi 4 ambazo tumezitaja hapo juu. Hizo pointi zitakupata, na zikinipata ama zikupate, utakufa kiroho na utakufa kimwili. Na mtazamaji, tumesema ya kwamba heri ukufe mwili huu, lakini usikufe kiroho. Lakini ukikufa mwili huu na ukufe kiroho, hakuna mahali utakapoonekana. Umepotea mbele za Mungu na umepotea katika ulimwengu, kwa sababu mwili huu ndio tunaishi nao katika ulimwengu huu. Na katika mambo ya kiroho, ukiwa strong, tunajua ya kwamba kuna maisha mengine tutayaona baada ya mwili huu, na ni lazima tulimie mambo ya kiroho, kwa sababu itatuwezesha zaidi kuona hayo maisha mengine. Akaachilia kama mfalme, akaweza kufa kiroho. Kitu cha kwanza, shetani anawinda roho kwanza, na akiikamata ile roho, amewin maisha ya Mkristo. Kisoma verse 9 hapo tumesoma Wafalme wa Kwanza 21 na 10, utaona vile yani hiyo mistari miwili itatuwezesha kujua ya kwamba Ahab alikuwa ameanza kufa kiroho, ama shetani alikuwa shawinda maisha yake ya kiroho na akachukua, hayuko tena, anawinda maisha yake ya kimwili. Sasa mwili huu aumalize, kwa sababu amemaliza kiroho. Kisoma katika hicho kifungu tu cha 21, naona ya kwamba katika hiyo verse ya 9 na ya 10 utaona vile aliweka mambo ya kumshtaki na kumwekea watu wawili Naboth ambao si waaminifu mbele zake, ili wakaweze kuleta maneno ya uongo ya kusema ya kwamba amemtukana Mungu na tena mfalme, na watu wafunge na wamuweke nje, wamgonge mawe. Kwa sababu gani? Kwa sababu amemtukana mfalme na amemtukana Mungu.
Na hiyo haifanyiki kwa kuwa Naboth amefanya hayo. Inafanyika kwa sababu kuna kitu kinatazamiwa. Inaitwa ile shamba ya Naboth iko karibu na nyumba ya kiufalme ambao mfalme anahitaji apande mboga. Hiyo shamba ndio inatazamiwa na ndio inamfanya Naboth akufe. Ndio maana anaekelewa mambo ya kwamba amemtukana Mungu na ametukana mfalme. Mtu anakufa kiroho na anakufa kimwili. Na ukikufa kimwili na ushakufa kiroho, pote pale hakuna mahali unaweza onekana. Ahab akabaki na kushuka katika lile shamba la Naboth ili akalichukue. Kisoma kuanzia mstari huo wa 11 kishuka pale mpaka wa 16, unaona ya kwamba Jezebel sasa akiongea na Naboth na anamwambia akiongea na Ahab, sorry, akiongea na Ahab na anamwambia ya kwamba sasa Naboth amekufa, amekufa, na hataki kuuliza ya kwamba ni nini kimemfanya akufe. Anainuka tu na kwenda katika shamba ili akaweze kulichukua ile shamba ambalo si lake, kwa sababu ameambiwa ya kwamba Naboth amekufa. Hajauliza kama mfalme ni nini kimemaliza maisha yake. Anataka kushuka kwa sababu tamaa imemuongoza ili akaweze kuchukua ile shamba. Kaamka tu na akaenda kuchukua shamba la Naboth, kwa sababu kile alichokuwa anatazamia na anatamani zaidi ni hiyo shamba. Kuna mambo mengi zaidi, watazamaji, yamefanya watu wakae maisha kama haya yamekaa Ahab. Yaani ni mtu ni huyu ako katika kiwango, lakini katika kile kiwango ako nacho amekufa kiroho, kile ambacho amebaki nacho ni mwili. Ni mwili tu. Mambo mengi sana. Ahabu akakufa kiroho. Hakuwa ajielewi. Akakufa kiroho, hakuwa ajielewi. Na watu wengi, Wakristo wengi wamekaa hiyo hali ambao imekaa Naboth, imekaa Ahab. Kiwango kizuri, lakini katika hayo maisha ya kukaa katika hicho kiwango hakuonekani tofauti. Hata tusiende mbali, tusiangalie sana juu. Hata familia nyingi zimemalizika na zimeisha na zimekaa katika kutengana, kwa sababu katika maisha ya uongozi si ati yanaanza juu zaidi, lakini hata yanaanza katika familia. Familia nyingi sana hata zimeweza kukaa tu katika haya maisha, yamekaa huyu Huyu mfalme Ahab, familia tu zikakaa kwa sababu tu ya kutamani, sababu tu ya tamaa. Familia nyingi zimekaa maisha ya kuregret. Ningejua maisha ya kuregret, singeweza kuolewa katika hii familia, singeweza kuoa katika hii familia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mtu tu ameachilia mamlaka yake. Sababu tunazidi tu na kuangazia tu yale mambo manne ambao yanaletwa na tamaa. Ndoa nyingi zikaweza kuvunjika kwa sababu ya kujua katika hii familia, badala ya mtu kujua ya kwamba nimekuwa kiongozi, nimekuwa mtu wa kutazamiwa, nimekuwa mtu kielelezo, akakaa katika maisha ya kuachilia yale mambo ambayo yanafaa katika maisha yake, na akakaa katika hayo mambo. Familia ikiwa inaonekana nzuri, ikaweza kubadilika, ule uzuri ukaacha kuonekana kwa sababu ya mambo tofauti. Kufa kimwili, kiroho, kufa kiroho. Naona ya kwamba kufa kiroho, sasa umebaki na mwili. Tumesoma mstari wa 17 hadi mstari wa 19. Mungu akaona akiwa juu mbinguni, akaona Ahab akienda kunyakua shamba la Nabothi. Akamtuma mtumishi wake Elija, na akamtuma ili akanene naye. Na katika mstari wa 19 unasema ya kwamba akamwambia, ukisikia Bwana amesema hivi, je, umeua, umetamalaki? Nawe ukamwambie kusema Bwana amesema hivi, mahali pale mbwa walioramba damu ya Nabothi, mbwa watalamba damu yako, naam damu yako. Yaani ashakufa kimwili, ashakufa kiroho, lakini sasa mwili ako karibu kufa kimwili, kwa sababu amekaa katika mambo ya kutamani. Na tumesema ya kwamba tamaa zingine si za kiungu. Ahabu akakaa katika hayo mambo na hiyo hali, na akakufa kiroho na kimwili. Ukisoma 22 kifungu cha 22, ukiendelea pale 34, 36, 35 pale utaona ya kwamba akaenda vitani, wakaenda vitani, na pale wakawa na vita, na vita ikazidi, na Ahabu akakufa, akauliwa kule, na ile damu yake ikalambwa mahali hiyo, kasha ya nini, ya askari iliyooshewa, damu yake ikalambwa pale, yani akakufa kwa sababu alikuwa na tamaa ya hizi vitu. Mtazamaji mwenzangu, kuna mambo ninataka tujue. Naelewa na kujua ya kwamba huenda siku ya leo umekufa kiroho, lakini hujakufa kimwili. Ni vizuri tuelewe na kujua ya kwamba Mungu ambaye tunayeamini na tunayeomba ni mwingi wa rehema na anasamehe watu wake, na anapowasamehe katika yale mambo tumeangazia pale yanafanya mtu apotee kiroho, akufe kiroho, yani anamrejeshea, na akimrejeshea anakuwa na nguvu kiroho na kimwili. Na ningependa kuomba nawe siku ya leo. Huenda ikawa umekufa, umekufa kiroho na kimwili uko na nguvu.
Bado Mungu ananipenda na anakupenda. Mtazamaji mwenzangu, ni vizuri tujue ya kwamba tukiacha yale mambo manne na mengine tunayoyajua, tutakuwa strong kimwili na tena kiroho, na katika maisha yetu tutakuwa watu wa kumiliki ulimwengu na kumiliki mambo ya kimbinguni, kwa sababu tukiwa katika ulimwengu huu tutakaa, na tukiwa strong kiroho tutakaa mbinguni milele. Bwana atubariki na abariki neno lake. Amen. Na tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina kuu la Yesu Kristo, Mungu uishiapo milele, Baba wa kuabudiwa, tunasema ni asante wakati huu ambao umetupatia kutazama na kusikia neno lako. Umenena nasi kupitia neno lako mtakatifu, na tukajua mambo yanayoletwa na tamaa, na tukaangazia vile mfalme alikaa maisha ya tamaa. Na siku ya leo umenena nasi ili tukaweze kujielewa yale mambo yametubeba na yamekalisha wengi kukaa katika hali ya tamaa na kufikia hata kiwango cha kufa kiroho na kimwili. Tunakuomba Mungu wa amani ili ukatuwezeshe na ukatushike mkono, Baba wa mbinguni, kwa kuwa tunatazama na tuko na nguvu kimwili, ukaturejeshea mambo ya kiroho na kuwa na nguvu zaidi. Tukushukuru Mwenyezi Mungu. Roho wako Mtakatifu ni mwalimu na anafundisha watu wako vizuri. Wacha akatufundishe kulingana na mapenzi yako. Kwa jina kuu la Yesu Kristo Mfalme tumeomba. Amen.